Bwana, mambo vipi? Fresh kabisa Kinyamwezi. Hope mko poa. Karibu sana kwenye exclusive interview on Refresh ya Wasafi TV. Mimi naitwa Mchaga OG, the most handsome presenter. Ukiniita handsome boy la Kichaga utakuwa hujakosea. You feel me? Alongside niko na my brother Rich Mitindo.
Niambie jamaa.
Kama kaa wanasemaga mimi na wewe tumefanana. Mara nyingi nishakuwa nikipokea hizo comment kwamba Mchaga mbona kama Rich Mitindo, mbona kama Rich Mitindo. I hope sio na wewe utakuwa umezipata hizo comment kwa upande wako.
Ya, nazionaga kiukweli, nazionaga.
Unazipataga hizo?
Sema ikanzidi weupe tu.
Tumepishana kidogo kwenye upe. Vipi lakini tuko poa?
Tunamshukuru Mungu kabisa.
Fresh kabisa. Naona upoaji unazingatiwa muhimu kabisa. Baba fulani bisho. Nakubali. Okay, bwana sisi tulikuwa tunakutafuta kwa muda mrefu sana na tumeshukuru leo.
Ya, muda mrefu kweli. Nimewakwepa mpaka akasema hii too much.
Na nashukuru leo tumekupata and tuna mengi sana ya kuzungumzia kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao na vitu vingi ambavyo vimejitokeza hapo katikati. Of course kwanza tuanze kwenye biashara. Rich, hapo katikati kulikuwa kuna biashara ambayo ulikuwa unaifanya ya suti. Na ilikuwa ni biashara ambayo ilikuwa imeshaondoka sana na tuliona namna ambavyo ulikuwa una promote. Lakini ghafla tu baadaye tukaja kuona kimya, biashara suti tena ipo, tukasema ah, vipi tena? Mzee wetu kafilisika ama nini ambacho kimetokea?
Kwenye biashara ya suti, biashara naweza kusema inaendelea. Sababu sasa hivi nimejitika sana kwenye kuuza jumla kuliko rejareja.
Okay. Ah.
Mi niko kwenye biashara muda mrefu na naamini biashara nzuri ni ile ya jumla. Rejareja tunatafuta hela ya kula, hela kujaza mafuta. Kwa hiyo mimi sikuwaza hivyo. Nilikuwa nawaza before, kwa sababu biashara suti nilifungua kipindi China kuna corona.
Okay.
Ilikuwa ngumu sana kupata mizigo kutoka China kuja hapa.
Okay.
Kwa hiyo nikasema plan yangu bia hapa nifungue biashara ya suti nianze kuuza kwa kushona, kama nilikuwa na plan hiyo muda mrefu sana. Lakini kwa uzuri China walivyofungua, nikaenda tena China.
Okay.
Nikasoma mazingira, nikaona biashara ya jumla inatija sana kuliko hizi rejareja.
Okay.
Kiukweli biashara ya suti ipo na nauza t-shirt hata sasa hivi nimetoka Kariakoo hapa. Na ofisi kwanza nyingine ya cargo, ukiachana hizi biashara za nguo.
Okay. Tuweke mic vizuri kidogo hapa hivi.
Okay. Na ofisi nyingine ya cargo ukiacha biashara ya nguo. Biashara ya suti ipo lakini nauza jumla na Kariakoo.
Okay.
Unajua biashara ya jumla inahitaji sana matangazo kama biashara ya rejareja.
Okay, sawa. Of course pia tutamani kujua experience ya maisha ya China especially kwenye upande wa biashara kwa sababu tumeona watu wengi wanadanganyana sana mitandaoni like China bwana, mpaka uwe mfanyabiashara kwenda China utakuwa uwe na mtaji mkubwa sana, mamilioni ya fedha, sio na nini na vitu vingine kama hivyo. Una experience kubwa sana ya kuwa China na kufanya biashara kule China. Experience ikoje kwa mfanyabiashara mdogo ambaye pengine ana wish kusafiri China kwenda kuchukua mizigo China?
Kiukweli, yani watu wanadanganyana kwa sababu nikiangalia watu, na mimi nina maswali mengi sana DM. Mtu ananiuliza, wengine wananipigia simu kuhusu uzoefu wa China na kuwaje, mwingine nikiwa na 500,000 naweza nikaja China, mwingine nikiwa na milioni. Kiukweli ngoja niwape, yani huu ni ukweli ambao haupingiki. Nauli peke yake kuja China ni kama milioni 2.
Hiyo going return ama okay.
Going, yani unaenda na kurudi. Na kupata visa maximum $200 kama 500,000. Kwa hiyo unapiga hesabu na hapa tu mchanganuo mdogo.
Mdogo wewe.
Maradhi, yani sehemu ya kulala pale China, chumba cha kawaida let's say 60,000 ya Kitanzania.
Okay, ya Kitanzania.
Yani nakupigia mahesabu ya haraka haraka.
Mahesabu ya
Mfano mfanyabiashara, ili upate kidogo, yani upate mwangaza, unabidi ukae China maximum labda siku 15.
Siku 15.
Kwa hiyo ukipiga 60,000 mara 15 unapata jawabu.
Okay.
Kwa hiyo ukiwa maximum na milioni 10 au milioni 7, cha muhimu kushinda yote ujue nini unataka ukifika China.
Okay.
Kwa sababu China kuna vitu vingi vinachanganya. Kama mtu unaweza kuja pale ukawa na akilini mwako labda umefuata mafuta, ukakutana na nguo tena, ukasema unaacha mafuta unachukua nguo.
Unachukua nguo.
Kwa hiyo kitu utajichanganya kwenye mahesabu. Kwa hiyo make sure ukishatoka hapa Tanzania kuja China umejipanga nini unataka.
Nataka, okay.
Ya maisha yako yatakuwa mepesi na hesabu kama hiyo ukipiga calculator hapo utajua.
Utajua ni kiasi gani ambacho unaweza kujipanga nacho.
Kwa hiyo watu wasitishane sijui nini, maximum milioni 10 inatosha.
Milioni 10, kwa ukiona milioni 10 unaweza ukafanya biashara kabisa ukasafiri China.
Ukarelax kwa sababu unaangalia pia na wateja wako wakoje.
Okay.
Mfano biashara Kariakoo inahitaji watu wa hali ya chini.
Mm.
T-shirt mtu unauza 10,000, T-shirt China unapata kwa 7,000, 5,000, 4,000.
Mm. Mm. Mm.
Ukija kuuza Kariakoo kwa 10,000, ukisafirisha kwa maji unapata faida labda 4,000, 4,000 kwenye t-shirt.
Mm. Mm. Mm.
Ukinunua t-shirt labda piece 5,000 unapata faida.
Yeah. Okay. Okay. Okay, Rich, umeishi China kwa muda mrefu sana na ukienda China kweli unakaa muda mrefu na unakuwa mbali na familia, kitu ambacho mtu mwingine kwa ambaye yuko kwenye ndoa, baba wa familia, baba wa watoto, anaweza asiweze. Kuna watu wanajiuliza, Rich China bwana, kule michongo yake ni nini? Mbona anakaa sana muda mrefu China Rich?
Mi kiukweli niko China lakini natafuta fursa.
Okay.
Naamini China kuna fursa nyingi sana kushinda hata nchini kwetu Tanzania.
Mm.
Sio kwamba Tanzania hakuna, ila China zipo nyingi.
Mm. Okay.
Mfano kama sasa hivi wakati niko China mwaka huu nilikuwa napambania kampuni yangu, nimefungua kampuni ya pia usafirishaji ambayo inaitwa kiukweli lazima ukiwa unafungua kampuni lazima mwenyewe uwepo pale kwa uangalizi zaidi.
Mm. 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 Okay. Safi. Mm. Yeah. Mm.
Nakumbuka hata mke wangu alikuja kwa mwaka alikuja mara tatu, kwamba anakuja kuangalia na mwelekeza kuna 1 2 3, kampuni inaenda hivi inaenda hivi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo watu wa nje hawawezi kujua.
Kujua. Mm.
Kwa hiyo watu wa nje wao wanasoma tu mchezo wanavyoona labda kwenye mitandao, kwenye social media zetu.
Mm.
Kwa hiyo lakini ukweli tunajua mimi na familia yangu kwamba sio muda mrefu niko kule, nakaa kule miezi miwili au mitatu.
Mm. Okay. Mm.
Nikizidisha hapo natuma ticket. Mke wangu, hebu sogea huku. Sasa watu hawaelewi sasa.
Mm. Kwa hiyo kulikuwa kuna zile route za Jackie kuja kule mara kwa mara nini na mna have time together.
Yeah. Kama mwaka jana mwezi wa 6 alikuwepo pale.
Okay.
Aka tena nilirudi hapa nikarudi mwezi wa 9, mwezi wa mimi nikatangulia mwezi wa 10, wa 11 naye akawepo pale.
Okay. Nakubali. Sawa, tuzungumzie nyumba kidogo hapa, sehemu ambapo watu wanaongea mengi sana Rich. Watu wanasema bwana ndugu yetu Rich kwenye nyumba ile ambayo tumekuwa tukiiona pale ya kwenu ya Kigamboni, inasemekana kwamba Mbweni, okay, iko Mbweni, yeah.
Nyumba iko Mbweni so
Sorry, iko Mbweni. Inaonekana kwamba hakuna mchango ambao wewe umeuweka. Yaani inaonekana kwamba Jackie ni kila kitu from the start mpaka kwenye nyumba kumalizika, inaonekana ni Jackie amefanya kila kitu, sio wewe.
Unajua maneno ya binadamu hayana mwisho.
Mm.
Kiukweli na nishaye kuambiwaga
Mm.
watu wanapokusema wakuseme kwenye ubora wako, ila wasikuseme kwenye udhaifu wako.
Mm. Mm.
Na ukiona usemwi ujue una kitu.
Mm.
Kwa hiyo hata mimi hizo stories zilizokuja kwanza nikashangaa, nikasema wameona nini? Lakini at the end of the day nikasoma mchezo kwamba wanaamini. Unajua mimi sio mtu wa kupush vitu vyangu kuonyesha public kwamba nina hiki nina hiki.
Mm. Mm.
Mimi nimeanza, mke wangu anajua, mimi nimeanza kuwa na nyumba 2016.
Okay.
Imagine miaka mingapi nyuma. Na sijawahi kumwambia mtu yoyote yule.
Muda mrefu sana. Mm.
Mimi nina nyumba 2018 tena nikaongeza viwanja, Mwenyezi Mungu alinijalia kiukweli.
Wow, safi. Mm.
Kwa hiyo hata nyumba yetu hii mimi kuambia maneno yao sikushtuka.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu najua nini mimi nafanya.
Mm.
Sababu hata mwanamke akiwa anafanya kila kitu mwenyewe atakushangaa.
Mm.
Sasa mimi nakuwa na huyu wa nini? So unaelewa?
Mm.
Ayo kwa shani dampo muda mrefu.
Mm.
Yaani true story.
Mm. Angeona you are useless, una faida gani?
Sasa yani mimi nina faida na yeye, mimi nina faida na yeye gani?
Mm.
Kwa hiyo kiukweli hao ni maneno tu ambayo watu wanaongea. Na mimi siwezi kwenda kukaa nyumba ambayo kama unavyosema sijatoa hata nini
Mm. Mm. Hata mia au mchango wote ule.
au mchango wote. Kiukweli ni maneno tu ambayo siwezi kuyazuia.
Mm.
Na narudi pale pale, ukiona usemwi ujue watu wakufuatilie.
Mm. Mm.
Kwa hiyo muombe sana Mungu, watu wanapokusema it means unafuatiliwa na inabidi ufanye vitu vikubwa zaidi ya hapo ili waendelee kukusema.
Okay. Kwa hesabu za haraka haraka kama baba, kwa inspiration hii, kwa ajili ya inspiration, kwa sababu wale vijana ambao wanatutazama ambao kuna mtu anaweza anatamani kuwa kama Rich, au sio bwana eh?
Inshallah.
Umesema una nyumba, umeweza kumiliki nyumba tangu mwaka 2016, sio kitu kidogo.
Yeah.
Kuna watu hawana nyumba. Lakini hii nyumba sasa hivi ambayo ya Mbweni ambayo mko nayo sasa hivi, kwa hesabu za haraka haraka mpaka nyumba inakamilika ni almost kama kiasi gani cha fedha kimetumika?
Kiukweli nilichojifunza, unajua unapojenga unatoa kidogo kidogo.
Mm.
Let's say leo unanunua kiwanja.
Mm.
Kiwanja labda unanunua, kwa sababu Mbweni viwanja sasa hivi bei. Kipindi kile sisi tunanunua ilikuwa kidogo affordable.
Mm. Mm.
Unajua unaweza kumkatisha mtu tamaa ukimwambia kiwanja nimenunua kiasi fulani.
Mm.
No, kila kitu mdogo mdogo. Yaani kama hatua za ukuaji wa mtoto.
Mm.
Zewe unatambaa, unasimama, unatembea, unakimbia.
Mm.
Sasa tumeanza kiwanja, Tumeanza kuchimba msingi. Yani taratibu taratibu. Sio kwa pamoja ni vu. No, tumeanza msingi tunapumzika. Tunavuta pumzi. Kwa hiyo hivi vitu haviji kwa mara moja vu. No, no.
Naamini sasa mtakuwa mmepiga hesabu Rich bana. Baada ya nyumba kukamilika, mtakuwa mna ile hesabu ya kwa sababu
No, unajua ukimwambia mtu toto ya nyumba mtu utamkimbiza, utasema utakuwa uwezi, yani uwezi kumuinspire mtu. Ndio maana unampa maelekezo taratibu taratibu. Kwanza unaanza kiwanja, una chill.
Kiwanja.
Unatafuta mtu wa kuchimba msingi, una chill. Kila kitu kinaanza mdogo mdogo. So eti umeshika hela, mfano unajua kujenga, ni mwenyewe naamini unajua mwanzo unajenga nyumba, mama yangu alikuwa ananisihi sana kwa ajili anajua maisha tuliotokea. Kujenga nyumba ni kuzika hela.
Okay.
Kwa sababu nyumba ile sio biashara, unajua nyumba ya kuishi makazi sio biashara. Wewe unavyopata cha huku ndo unaweka kule. Kwa hiyo wewe unavyopata hela pamoja kuweka sehemu nyingine, unajua yahitaji sana moyo. Ndio maana wewe unavyokipata kidogo ndo unaweka huko.
Yeah.
Mfano unapata 250 unaweka kwenye nyumba, 150 unafanyisha biashara, unazungusha ili unachokipata kiwekeze huko.
Okay. Sawa, nakubali. Tuzungumzie changamoto ambayo ilitokea katikati hapa ambayo wengi sisi tuliona, issue yako wewe pamoja na mke wako, issue ya nyinyi kuachana. Of course tayari kuja akathibitisha kwamba tafadhali naomba ndugu zangu ambao mnanitumia video na taarifa za huyo bwana, inatosha sasa hivi kwa sababu we are no longer in relationship. Kwa hiyo zinatosha hizo video na taarifa zake, naomba msinitumie na vitu kama hivyo.
Tumie tena.
Na sababu hasa ilikuwa nini ya wewe na dada yetu Jackie kuachana? Shida ilikuwa nini?
Unajua umbali. Umbali kama ninavyosema, unajua maneno yanakuwa mengi sana. Mfano, mimi nakutana na watu wengi, mke wangu naye anakutana na watu wengi. Unapokaa na watu, yani kuna vitu ambavyo nimejifunza kwenye haya matatizo yalotokea hapo nyuma. Unapokaa na watu ndo unajifunza vitu vingi sana. Shida ilianzia kuna mitandaoni tu, mtu utakuta na comment, kuna hiki na hiki kinachoendelea. Mke wangu naye mtu wa kufuatilia sana hivyo vitu. Anafuatilia lakini anafuatilia kwa jicho jingine. Sasa wewe mimi anavyoniuliza, unajua mimi naweza kujibu tu kawaida, yani normal.
Shida ilianzia wapi? Inaonekana kama kuna sababu, yani kitu gani ambacho alikiona exactly kwenye mtandao akamwambia bwana Rich, nimesikia 1 2 3.
Kwamba mimi nimempa mwanamke mimba sijui. Which kitu sio cha kweli, kwa sababu hata ningekuwa na mwanamke nimempa mimba, yeye mwenyewe angejua. Unakuwaje na mwanamke umempa mimba alafu huyo mtu akusumbui, akupigii kwamba huduma za mtoto kuna 1 2 3, kitu ambacho sio cha kweli. Kuna watu walikuja kumpa maneno kwamba mi pia naishi na mwanamke China, which kitu ambacho sio cha ukweli.
Okay.
Kwa sababu mimi nilimwambia unapewa maneno alafu una panic, ili jambo sio jema. Fanya utafiti. Mimi ndo mume wako, inabidi uniulize mume wangu kuna 1 2 3. Kiukweli sasa yeye akapaniki na watu waliomzunguka walikuwa sio watu wema kwetu. Sababu the way kama mtu ambaye anaelewa ndoa, ndoa sio kitu tu kama si boyfriend na girlfriend mnachukuana huko mnakutana. Boyfriend na girlfriend haihusishi wazazi unajua, lakini ndoa kuna mafundisho, kuna vitu vingi sana. Kwa sababu mimi niliambiwa kwenye ndoa mnapewa cheti before ya mitihani. Kwa hiyo mitihani mnakutana nayo ndani. Kwa sababu huu ni mmoja ya mtihani wangu ambao nimekutana nao.
Ndani.
Kiukweli nashukuru Mungu nilitumia hekima na ufahamu niliopewa. Ningepaniki mimi mwenyewe mambo yangekuwa sio mambo kiukweli.
Okay.
Kwa hiyo nikaangalia mke wangu anataka nini. Okay, ishatokea na ushasema. Mimi inabidi nifanyaje sasa? Ndo kama mwanaume hapa. Chill, ujue tatizo limeanzia wapi. Uanzie hapa kwenye tatizo lilipoanzia. Kwamba imekuwaje? Kwa nini? Kwa sababu mimi mwenyewe niliona mtandaoni, hajaniambia kwamba tumeachana 1 2 3. Kama nyewe mvoona, mimi mwenyewe niliona hivyo hivyo.
Mtandao tu ghafla.
Nikampigia kesho yake. Nikamwambia umefanya nini? Kujibu nikasema okay. After mimi napewa hiyo barua, unajua niko China.
Okay.
Kwa ujue bwana, mshukuru Mungu ukiwa kwenye mapambano yako uwe na vya kiba kiba. Mimi nikakata tiketi kesho yake.
Baada ya ile barua tu kutuma.
Baada ya barua nikasema siwezi kumaliza tatizo nikiwa ndani.
Ndani ya sure nakubali.
Yani nikiwa ndani nikiwa mbali. Kwa hiyo inabidi nirudi Tanzania. Kwa hiyo nikachukua ndege flight nikaja Tanzania.
Nikamcheki mke wangu, bahati nzuri naye akasema, yaani amini naye alikuwa Tanzania. Tukakutana. Kwenye kukutana sasa hapo tuzungumze. Unajua kuzungumza matatizo kwenye simu tofauti na mnapokutana ana kwa ana.
Face to face, yeah.
Yeah. Kwa hiyo tukazungumza mimi na yeye. Baada ya kuzungumza akanieleza ambacho ana feel, nikamuelewa kama binadamu, unajua eh? Sababu unamwacha mkeo afu uko mbali, kuna maneno mengi sana. Yeye mwenyewe kama binadamu anaendeshwa na hisia. Kwa hiyo nilimuelewa kiukweli.
Okay.
Nikakaa naye chini nikamwambia kwa yalotokea mimi sio malaika. Ujue unaweza kuwa na mtu, wewe unaweza kuwa hata umecheka mtu kanuna umemuuzi. Kwa hiyo the way unavyokuwa na mtu unabidi ujue kitu gani anataka, kitu gani hataki. Nikamwambia mimi mke wangu, niambie ambacho hutaki, mimi nijirekebishe, sababu naweza nikawa nafanya kitu mimi nikaona niko sawa, kumbe mwenzangu hauko sawa, yani nakukwaza.
Anakukwaza, yeah.
Akaniambia kuna moja mbili tatu, kuna hivi nimesikia, kwa sababu maneno yalikuwa mengi. Unajua kuna msemo unasema yaombee heri matatizo yako na shida zako. Kwenye matatizo yako na shida zako unapoyaombea heri ndo utajua rafiki na adui. Kuna msemo pia umo wakaongeza Waswahili, akufae kwa dhiki ndiye rafiki.
Ndio rafiki.
The way matatizo yanapokuja ndo unajua yupi rafiki yupi adui.
Yupi adui?
The way matatizo yalivyonijia hayo ya mke wangu kuandika vile mtandaoni, kuna watu walinifuata mimi. Kila mtu alinipa ushauri wake. Na kuna wengine walimfuata mke wangu, kila mtu kumpa ushauri wake. Wengine sawa, wengine sio sawa, wengine si hivi hivi. At the end of the day hawajui kwamba ile ni ndoa. Sisi hatujaona mtandaoni. Kwa hiyo kuna watu walifurahi. Sasa mimi
Na watu wa karibu kabisa unaowafahamu.
wengi tu. Sasa mimi nashangaa mpaka huyu ndo anatakiwa atufuate aseme kuna moja mbili tatu hii si sawa. Alafu mimi sijamuokota. Nimefuata process zote.
Mke wako halali.
Kwa sababu ndo nakumbuka maneno pia tulioambiwa na wachungaji na mapadri kwamba kwenye ndoa mnapewa cheti before ya mitihani.
Mtihani.
Kwa hiyo hii ndo mitihani yenyewe. Mimi nilipigiwa simu mpaka na mchungaji padri akaniambia sasa hii ndo mitihani yenyewe, unabidi uikabili kama mtoto wa kiume, unabidi sasa uikabili, usifanye chochote, usikurupuke.
Okay. Yenyewe.
Kama uko mbali, ndio maana nikwambia ile siku ilitokea nikapanda ndege, kama uko mbali sogea nyumbani, kamsikize mkeo anatakaje. Wanawake ni watu wa kupanic. Yani the way unavyomwambia kitu tofauti na anavyokipokea. Yani mwanaume na mwanamke vitu vitu tofauti. Mimi unaweza kuniambia kitu nikasikiliza alafu nikakifanyia uchunguzi, tofauti na wanawake wenzetu hawajabarikiwa kitu ambacho sisi tunacho. Kwa hiyo nilivyokutana naye kidogo alipunguza munkari yake, akatulia, nikamueleza ukweli wote kuhusu mimi na China. Nikamwambia mwenyewe umekuja, umeona, kwa nini unasikiza maneno? Yeye mwenyewe akanieleza, akaniambia mpaka watu ambao walimtumia message mwanzo kwamba kuna unaona huyu na huyu, na mimi nikamwambia, nikamuonyesha mimi mwenyewe kuna watu wamenitumia message hivi na hivi, kwamba sio watu wote wanapenda mahusiano yetu. Kuna watu hawapendi. Kwa hiyo ndo sehemu ya kujifunza kati ya mimi na wewe. Nikamwambia mke wangu tena, nilimwambia usichukulie poa swala la mapenzi. Mimi tangu nizaliwe sijawahi kusikia mtu kajiua kwa sababu baba yake na mama yake amekufa. Ila nishawahi kusikia mtu akijiua swala zima linakuwa mapenzi.
Mpenzi.
Kwa hiyo the way kitu kinapotokea inabidi tuwe makini, tusikurupuke. Mimi nina wazazi, wewe una wazazi, una mshenga, wafuate washenga wangu. Mimi washenga wangu wapo kwenye mitandao. Niambie kwa na 1 2 3, mimi ni binadamu, mimi sio malaika. Napokosea ndo maana nakuomba msamaha, I'm sorry nimekosea, 1 2 3 nielewe.
Okay.
Kwa hiyo kiukweli alinielewa sana.
Na mkamaliza hivyo.
Ya, tulimaliza na wazazi pia wakatwita, kwa sababu wazazi wenyewe waliona vile vitu.
Okay.
Wakatusii sana. Nikamwambia ni uzuri bwana. Unaambiwa jifunze kukaa karibu na wazee. Kwa sababu kitu anachokiona mzee akiwa amekaa, wewe huwezi kuona hata ukiwa umesimama. Sababu wao wamepitia vitu vingi. Sio kila mzee anajua kila kitu, lakini wamesikia vitu vingi na kuona vingi.
Kabisa.
Mimi nikaambiwa kuna 1 2 3. Hutakiwi kufanya chochote, unabidi utulie. Ukikurupuka tu Hujui umepoteza nini kwenye maisha yako. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi napendaga sana kufuata ushauri na kusikiliza, na mshukuru sana Mwenyezi Mungu pia amenijalia hekima.
Ushauri.
Najua hiyo nzuri au ubaya.
Kuna watu maneno mengi yalizungumzwa sana Bwana Rich. Watu wengine wakasema Rich hajamaliza ujana, bado ana mambo mengi. Na kuna wengine wakasema umekuwa ukionekana kwenye baadhi ya clubs kwenye sehemu za starehe na sehemu tofauti tofauti ukiwa na wanawake tofauti tofauti, na ndo hizo video ambazo watu walikuwa wanakuchukua na kumtumia mke wako na nini na vitu vingine kama hivyo. Of course na hiyo issue ya kuwa na mwanamke China ambaye pia mlifikia hatua mpaka ya kupeana mimba. Ni kweli kwamba kuna namna pengine ulikuwa haujaumaliza ujana, kuna hiyo kama ambavyo watu wanasema?
Kiukweli huwezi amini, mimi nimefanya vitu vingi nikiwa kwenye umri mdogo sana. Yaani hamna kitu ambacho mimi utaniambia ukanishangaza. Yaani hamna kiukweli. Ndio maana sasa hivi nabaki tu sometime naangalia nacheka. Sio kwamba sijamaliza ujana kama watu wanavyosema au nipo clubs na wanawake, sio kweli. Unajua hizo ni story. The way tangu mimi ni mke wangu sasa hivi tuna miaka 6 inaenda, miaka 2 ya ndoa, miaka 4 ya uchumba, yani kuishi pamoja. Hamna picha ambayo mimi nimerekodiwa nikiwa na mwanamke. Naheshimu sana iko kitu. Na sio naheshimu kwa sababu naheshimu pia nilokuwa naye. Siwezi kwenda klabu sijui eti nikaona mwanamke mimi, kwa sababu mimi sio mgeni na wanawake kiukweli. Ningekuwa labda sijamaliza ujana kama wanavyodai nisingeoa. Naoa ili iweje sasa? Wakati mimi najiweza. Namshukuru Mwenyezi Mungu, shida mbili tatu naweza kuzisolve mwenyewe bila kumtegemea yoyote yule. Kwa hiyo hayo ni maneno tu ambayo yapogo, lakini mke wangu hajawahi katumiwa video ambazo labda mimi naziposti mwenyewe mtandaoni. Na ukiona nimeposti ujue video mtandao, yeye mwenyewe anayo taarifa kuhusu mimi.
Na kwamba uko sehemu fulani.
Sasa na watu wanaunganisha the story, unaona kati ya taarifa anazo.
Okay. Sawa. Tangu uanze hapa tu wa kweli sasa Rich yani. Yaani tuwe wazi kabisa. Tumweke Mungu mbele. Tangu uwe na uingie kwenye mahusiano na Jackie mpaka mmefikia hatua ya ndoa, miaka 2 ya ndoa na miaka 4 ya uchumba, si ndio? Umeshawahi kumcheat au hujawahi kumcheat?
Kuishi pamoja. Kiukweli kuchiti hapana, labda kuchiti kumwambia uongo. Kumwambia bana niko sehemu narudi nyumbani saa 2, after narudi saa 6. Hiyo nao ni cheating unajua eh.
Cheating ya kuwa na mwanamke mwingine?
Cheating ya kwa mimi naogopa sana sababu kama sisi watu ambao tunajulikana tunakutana na watu tofauti tofauti, hujui mtu ana dhamira gani. Wengine wanataka kunirekodi, unajua zinaweza kuwa na mtu akataka kukurekodi. Sisi tunaogopa. Mfano kama mimi nahofia sana sababu kama kwenye mahusiano yangu mimi ndo naonekana kama msumbufu kama unavyosema. Kwa hiyo nikimess up kidogo tu hata kali yangu mimi mwenyewe nitakuwa nimeiharibu. Kwa sababu unawaza the way na kwa sababu mfano mimi kanisani naenda kila Jumapili, naenda mara moja na makanisani masaa 2. Unaweza kuwa kanisani mbele umesali umeondoka zako. The way sehemu ambayo tunakutana sisi labda kwenye event masaa 6 tunakutana na watu wale wale kila siku. Kwa hiyo labda mtu anaweza kusema Rich mambo, yani wadada wale wale tunakutana nao kiukweli.
Yeah. Yeah.
Na wale wadada ni watu wa mitandao. Hata the way ukimshika tu hata mkono, kesho na kesho kutwa utasikia yako
Mpenzi wako.
kwenye hiyo mitandaoni.
Mtandao.
Rich kamshika mtu fulani. Kwa hiyo kitu kama hiko nahofia, ninaogopa. Ndio maana unajua kusikia mimi si una skendo na mwanamke gani, mwanamke gani, mimi siwezage. Naheshimu kwa niliye naye.
Okay, ukiachana nyakati hizi ambazo zimetokea ambazo watu walikuwa wanahisi pengine wewe na Wolper ingekuwa basi. Kuna wakati ishawahi kutokea tofauti na huu ukahisi kwamba hapa tunapoelekea sasa naenda kumpoteza Mama P?
Tofauti na wakati huu.
Tofauti na wakati huo.
Kiukweli unajua mimi siwezi kujisemea, lakini kwa mke wangu mabaya yangu ni machache, mema ni mengi. Hata upande wake pia. Sababu kila nikiwaza, kwa sababu mimi sifikirii kumfanyia ubaya. Sababu mimi naogopa sana mtu akinifanyia ubaya. Ndio maana kwenye maisha yangu sina marafiki wengi. Sababu naogopa marafiki wengi ni wanafiki nowadays. Naogopa mtu akinifanyia ubaya, roho yangu inaniuma sana. Kwa sababu mimi siwezi kumfanyia mtu ubaya. Ndio maana Mapii siwezi kumpoteza wala hawezi kunipoteza mimi kwa kitu kimoja. Mimi siwezi kumfanyia ubaya yeye nikamuumiza.
Na mimi nimemjenga kidesign hiyo.
Okay.
Labda matatizo tu yatokea kawaida, labda tuseme kifo ndo kitutenganishe. Sio mambo mengine.
Okay. Kwa hiyo nyinyi hamwezi kugombana ama kuachana kwa namna yoyote, labda kifo?
Kitu yani kugombana kupo.
Kuachana, I mean nazungumzia kuachana.
Kuachana hatujawahi kufikiria. Ndio maana mimi naambiaga mke wangu, naambiaga msemo mmoja. Ujue bora mapenzi yetu yawe kama ya Tom na Jerry. Kila siku tunagombana lakini bado tuko pamoja. Yeah.
Okay. Sawa. Kulikuwa kuna stories hapo katikati kuhusiana na Mama P kuwa na mwanaume South Africa. Kulikuwa na hizo story hapo katikati, bwana Mama P ana tajiri sijui ana mwanaume South Africa. Vitu vikawa vingi sana na vikaenda viral. Kwako ulichukuliaje na ulipata nafasi ya kumuuliza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao kama ambavyo yeye anakuuliza?
Mimi kiukweli kila kitu kinachoendelea, kwa sababu mimi mpenzi yani mke wangu ni rafiki yangu na uhuru wa kumuuliza chochote. Mke wangu ni mtu ambaye naweza kumuuliza chochote, nikamwambia siri yangu yoyote, kitu ambacho kinakuja, project yangu, kitu kibaya kilichonitokea, kitu kizuri kinachokuja. Sasa ikitokea kama hiyo sitomfahamu, napoiona tu mtandaoni, cha kwanza lazima nimtumie.
Okay.
Naambia ndugu yangu, unaona iko? Yeye sasa ndo unijibu mimi. Hata hiyo issue ya South Africa sio kweli, sababu alienda kikazi na mimi taarifa nilikuwa nayo na kwenda na tajiri. Hivyo unakuwa na tajiri, unajua si maisha yetu hivyo ya kidogo kidogo. Unapokuwa na tajiri sasa, kama mimi mtu kanizidi kila kitu, mimi yeye anakuwa na mimi wa nini? Ndio maana hayo ni maneno tu ambayo yapo, watu wana kama vile wanavyokuambia, kama wanavyonisingizia mimi, pia naye binadamu anaweza kusingiziwa, alafu yeye yupo kwenye fame muda mrefu kunizidi. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida, kashazoea. Sema mimi sijazoea kama yeye alivyozoea. Yanapotokea yeye mwenyewe anajua kabisa hivi vitu vya uongo. Na mimi naamini mwanaume mwenye akili hawezi kuwa na mke wa mtu. Kwa sababu anajua kaolewa, hawezi kuwa na yeye mwenyewe anajua.
Hapo watu bora wanaishi baba. Hapo kuwa na mke wa mtu?
Hamna.
Watu kaka wanakuwa nao.
Mimi sijawahi, kwa sababu mimi kwenye maisha yangu kuna vitu ambavyo siwezi kusubutu ni mke wa mtu. Kwa sababu ukishakuwa na mke wa mtu kwanza unatafuta dhambi ambayo hata Mungu hawezi kusamehe. Mke wa mtu ile yani ile ni agano brother. Ndio maana unaambiwa mtu ambaye anajielewa atakwambia wanawake wote waliokuwepo mpaka unafuata mke wa mtu.
Mke wa mtu.
Ogopa kwanza hilo neno. Yaani wanawake wote, kwamba mke wa mtu ni agano.
Agano.
Mke wa mtu ni familia ya mtu. Sasa wewe unapokuwa na mke wa mtu unaenda kuvunja familia yake. Imagine leo na wewe kama una familia, imagine, kwa sababu wewe unavyomtendea mwenzio kesho pia yatakutokea. Maana maisha ni duara, kwamba kitu unachokifanya leo kesho kitakurudia. Yani muombe Mungu kikurudia wewe mwenyewe, kisirudie kwenye uzao wako.
Okay.
Hiyo kitu ni mbaya sana. Sasa wewe unapotembea na mke wa mtu, labda wewe una matarajio, yani wewe una cha kupoteza kwenye dunia huko wewe kama wewe. Lakini pia Mungu atakujibu kwa namna yoyote ile kushinda wewe ambayo unaifikiria. Kwa hiyo mimi kwenye maisha yangu siwezi kuwa na mke wa mtu. Yeye mwenyewe mke wangu anajua namsihi kila siku, sababu namwambia kitu kimoja. Yaani imetokea mtu anakutongoza. Anakutongoza kwa ajili ya wewe mtu fulani, lakini anakuwa ana malengo na wewe. Hamna mtu mwenye malengo na mke wa mtu brother. Hivi ushakufumania wewe?
Ha, kabisa. Hakufumania pia. Labda wewe nikuulize, wewe ushafumania?
Tunaona kwa sababu zile watu wanafumaniwa wanauliwa.
Kweli.
Kwa sababu unaona mimi nikufumania na mke wangu naweza nikakuua. Sababu hii ni mali yangu, wewe ni mwizi, naweza nikafanya chochote kile. Kwa hiyo ndio maana tembea na unaona mtu anaweza mimi nimemkuta mke wangu ana cheat, lakini mimi nimemkuta girlfriend wangu ana cheat, usio na maamuzi yoyote ile.
Yoyote.
Lakini kwenye mke wako una maamuzi.
Mke kidogo inakuwa
Kwa hiyo nakusii ndugu yangu, ogopa wake za watu. Kama unayo tabia kaa mbali.
Sina hiyo tabia ndugu yangu. Hiyo tabia ya kutembea na wake za watu sina kabisa na sijawahi.
Sio tabia nzuri yani.
Ingetokea pengine wewe na Mama P mmeachana, ungeweza kurudiana na ex wako yoyote?
Kiukweli kwa stage nilofika mimi hata kurudia nguo siwezi. Kwa hiyo kumrudia tena mtu ambaye akashapita nao sijai kufikiria.
Kwa nafasi ya kumrudia ex kwako haipo.
Haipo. Mimi nguo tu mke wangu mimi anajua kurudia siwezi pia kumrudia tena.
Hujawahi kurudia nguo kabisa Rich?
Mimi na nguo ambazo hata mwaka jana zipo mpya kabisa ndani kwangu. Sija hata kuzivaa.
Okay. Kwa hiyo kwako swala la kurudia nguo watu wasahau, haijawahi kutokea.
Haijai kutokea sana nitamrudia ex.
Kama unaweza kurudia nguo utaweza kumrudia ex.
I can't.
Okay, sawa. Ishakutokea Mama P pengine akawa na hofu ya wewe wakati unaishi China, pengine akawa na hofu ya kurudiana na ex wako ambaye tunamfahamu yuko China, ambaye ndo inasemekana alikutengeneza wewe na kukutoa kimaisha, Cecy Mitindo.
Amna, hiyo ni maneno tu ambayo yapogo. Kwa sababu huyo dada pia yuko China, yuko sehemu nyingine kabisa. Yaani ndo story tu za hapa na pale.
Yuko wapi? Kumbe unajua yuko wapi? Yuko wapi?
Yuko China kwa sababu mimi sinaishi China. Kwa mfano wewe labda unaishi Sinza. Na Sinza hii ni ndogo. Kwa hiyo watu wote walikuwa Sinza lazima utakuwa unawajua.
Ah, sio kweli. Rich, huwezi kuniambia kwamba kila mtu anaishi Sinza wewe unafahamu.
No, nakupa mfano China ni ndogo. Mfano China mimi si niko pale nakutana na diaspora wengi. Kwa hiyo najua China kuna watu wangapi tunaishi nao pale.
Diaspora zako.
Kwa hiyo China si ndogo. Yaani Watanzania tunajulikana. Kwa hiyo utasikia mtu fulani yupo na stories lazima utazisikia. Bwana kuna mtu fulani, kuna Mchaga kaingia hapo. Unajua zile kuna fulani kaingia. Kwa hivyo ni vitu mtu huyo ana maisha yake, mimi nina maisha yangu. Kwa hiyo sijawahi kufikiria hiko kitu.
Kwa yuko tena China.
Hayuko China, sijui yuko wapi, lakini sijawahi kufikiria hata kurudiana naye.
Okay. Rich, kutokana sasa na haya yote ambayo yametokea kwenye mahusiano yako na ndoa yako, ni kitu gani ambacho umejifunza sasa? Yaani ambacho pengine unaweza kumshauri hata kijana ambaye pengine yuko kwenye ndoa ama anatamani kuingia kwenye ndoa?
Okay. Ujue kitu ambacho mimi napenda kuwapa ushauri vijana wenzangu kuhusu ndoa. Ndoa ni vitu viwili. Ndoa ni hekima na ndoa ni ufahamu. Kwa hiyo unapopitia changamoto kuna kitu ambacho mtu unabidi ukifahamu. Narudi pale pale nilipokuambia, unabidi uombe Mwenyezi Mungu yale matatizo yako hayape heri. Akishayapa heri ndo utakuja kujua yupi rafiki, yupi adui.
Adui.
Yaani omba sana Mwenyezi Mungu matatizo yako hayajaze heri na shida zako ili upate yani matokeo bora. Matokeo bora ndo unakuja kujua yupi rafiki, yupi adui.
Adui.
Omba sana shida kwenye kila I mean kwenye maisha ya kila siku, sababu ndo yatakupa matokeo mema ya kujua yupi rafiki, yupi adui.
Mema.
Kwa hiyo mimi napenda kuwashauri watu msiogope kuingia kwenye ndoa. Ndoa inakupa vitu vingi. Mfano, mi before sijaoa, nikija Tanzania nafanya vitu vingi kwa sababu nikumbuka miaka sita I mean miaka 6 nyuma before ya kuwa na mke wangu nile naye, nikija kutoka China nikija Tanzania nafanya vitu vingi. Kwanza silali, yani Monday to Monday kama wanavyosema, sijui ni kwa wapi Monday, lakini the way mwanamke wangu kanibadilisha sehemu kubwa sana kiukweli, nampa hongera kwa hilo.
Okay.
Ndoa hubadilisha kila kitu, sababu maamuzi yanakuwa sio yako peke yako, yanakuwa ya watu wawili. Sasa mfano unataka kwenda sehemu, lazima mwenzio ajue, na wewe ukitaka kwenda sehemu mwenzio ajue, kwamba unakuwa na mipaka bando, ni kwamba natakiwa niende sehemu, lazima nimtaarifu mwenzangu, niwahi nyumbani. Alafu Mungu alichonijalia kunipa watoto, kuna muda watoto wangu wananimiss kuwa na mimi, inabidi niwape time kwa sababu mimi mwenyewe sio pia mtoka Tanzania. Ndio maana ndoa imenibadilisha vitu vingi sana, na ndoa huja na baraka ndani yake.
Okay.
Mfano muona mke wangu maendeleo aliyokuwa nayo mengi sana, ana ofisi kama hii, anauza mafuta yake, Mungu kamsaidia, ana biashara yake nyingine inakuja soon, atakuja kuwatangazia na kwenye movie alikadhalika.
Okay. Okay, sawa. Kwa kumalizia, zungumza chochote. Mwambie lolote Mama P bwana. Anakuangalia, najua lazima atakuwa anaangalia hii interview. Lolote la kumwambia Mama P, anakutazama sasa hivi tu kwenye kamera hii hapa ya Wasafi TV kwenye Refresh.
Kiukweli mke wangu anajua nampenda sana na siko tayari kumpoteza kwa gharama yoyote. Na muomba sana Mwenyezi Mungu atujalie uhai mrefu mimi baina ya mimi na mke wangu, sababu tuna malengo makubwa sana, hatujatimiza hata theluthi bado. Kuna vitu vingi vinakuja. Mwenyezi Mungu nilindie wa kwangu.
Nakubali.
Refresh.